Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena katika makala zetu hizi zinazohusu masuala mbalimbali hasa ya kiafya, na kwa siku ya leo utakwenda kuangalia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume ni hali anayokuwa nayo ama inayomtokea mwanaume inayosababisha ashindwe kufanya mapenzi kikamilifu. Tunavyosema kufanya mapenzi kikamilifu kwa maana nyingine ni aidha anakosa hisia au mzunguko wake wa damu hauko sawa, au anashindwa kusimamisha uume kwa wakati mwafaka, au anakosa kabisa hisia kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanamzunguka kwa wakati huo huyu mwanaume. Hapo atashindwa kufanya mapenzi kikamilifu. Na tafiti zimeonyesha kwamba katika kila wanaume watano basi mmoja anakumbwa na tatizo hili la ukosefu wa nguvu za kiume. Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, kuomba sana uweze kusubscribe katika channel yetu hii, like na kucomment ili uweze kuendelea kupata masomo haya ambayo tunayaweka mara kwa mara katika channel hii. Naam. Sasa tuanze kwa kuangalia mwanaume mwenye nguvu za kiume anakuwa namna gani. Kwanza, mwanaume huyu hupata hisia kwa wakati muafaka. Manake ule ambao wakati yeye na mwenza wake wako tayari kujamiana, basi hisia anazipata. Alafu baada ya hapo pia hisia peke yake haitoshi, lakini lazima pia mtiririko wa damu uwe vizuri, na hasa kwenye maumbile yake ya kiume lazima mzunguko wa damu uwe vizuri. Na mzunguko wa damu ukishakuwa vizuri, akawa yuko vizuri kisaikolojia, kwa maana mengine ameshapata hisia zile, basi uume huongezeka urefu na upana vile vile kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo mwanaume wa namna hii ambaye atafanya mapenzi kwa wakati ambao tunategemea kwa mwanaume wa kawaida anaweza kufanya na akafika kileleni, basi tunasema huyu ana nguvu za kiume. Sasa kunakuwa na changamoto kadha wa kadha kwenye mambo haya. Kwanza wengine wanaweza asisimamisha, anaweza kapata hisia lakini uume ukashindwa kusimama. Wengine wanasimamisha ila kwa udhaifu sana, kwa hivyo penetration ile kumwingilia mwanamke inakuwa hafifu au wanaweza kashindwa kabisa. Lakini vile vile wengine wanasimamisha lakini inakuwa ni kwa muda mrefu sana. Sasa hilo nalo ni tatizo kwa sababu inakuwa ni kero. Na vile vile mwanaume kukojoa kwa muda ambao ni pungufu chini ya dakika moja anakuwa amewahi sana. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo ambalo kwa lugha ya Kiingereza tunaita premature ejaculation. Lakini pia akienda zaidi ya robo saa, na wakati mwingine kati ya dakika 10 mpaka 15, akizidi hapo huyo anakuwa amechelewa. Kama haja ejaculate kwa muda huo anakuwa amechelewa, nalo linakuwa ni tatizo. Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume hutokana na dosari kadhaa kwenye mifumo ya mwili wa mwanaume ambayo inahusika na nguvu za kiume. Changamoto hizi zaweza kuwa kwenye mifumo mbalimbali kama ifuatavyo. Baadhi ya mifumo ambayo inahusika na kutengeneza hizi nguvu za kiume ama kuzichochea kwa ujumla ni hisia. Lazima mtu awe na hisia, na lazima misuli ipate kusisimka iwe vizuri, na akili yake pia lazima iwe imetulia, kwa maana ya asiwe na mawazo mengi, asiwe na msongo wa mawazo, na mambo yote ya kisaikolojia kwa ujumla. Alafu mzunguko wa damu unatakiwa uwe vizuri. Alafu neva zake za fahamu ni muhimu sana pia, ziwe sensitive, yani ziweze kuhisi vitu fulani fulani. Lakini pia homoni zake za huyu mwanaume lazima ziwe zimekamilika, ziwe ziko kwa ratio, kwa balance ambayo inatakikana ili mtu kuitwa mwanaume na kuweza kufanya mapenzi. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yanapelekea upungufu wa nguvu hizi za kiume, na kwa siku ya leo ni utangulizi tu, tutakuwa tunaendelea kuyagusa moja baada ya jingine katika makala zetu zinazofuata. Kwa Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea mwanaume kuwa na upungufu au ukosefu wa nguvu hizi za kiume, la kwanza ni matatizo ya kisaikolojia ambalo ndio kubwa zaidi kimsingi, tofauti na watu wanavyodhani, lakini tatizo kubwa zaidi ni kwenye matatizo ya kisaikolojia ambapo unakuta kuna ugomvi kati ya wenza, kuna msongo wa mawazo, alafu kuna mahusiano mabaya na mwenzako. Ndio ile tunasema unaweza ukakuta wewe na mke wako ukiwa naye hupati hisia kabisa, lakini ukipata mchepuko hisia zinakuja. Kwa hiyo unakuta yale mazingira ambayo mmekaa, mna ugomvi, una msongo wa mawazo na nini, kwa hiyo unakuta hisia inakuwa ni ngumu sana kuzipata kwa mkeo, lakini ukiletewa mtu mwingine unapata hisia kirahisi. Kwa hiyo kuna tatizo hilo la kisaikolojia ndo ambalo kwa kiasi kikubwa hupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kuna baadhi ya magonjwa mfano shinikizo la damu, kisukari, huathiri mfumo wa fahamu, na ukiwa na mafuta mengi mwilini kwa maana ya dyslipidemias, magonjwa ya uti wa mgongo, ganzi, ajali, na magonjwa kama sickle cell husababisha kupungua kwa nguvu za kiume. Na kwa mfano sickle cell hii mwanzoni mtu anakuwa vizuri, lakini baadaye au wakati fulani inawezekana damu ikaingia kwenye uume wake, alafu kutoka sasa ikawa shida. Kwa hiyo akasimamisha kwa muda mrefu, na hivyo matibabu yake huwa kidogo ni tofauti, kwa sababu damu yake kidogo tunasema kwa lugha ya kawaida ni kama inakuwa nzito hivi. Alafu pia kuna dawa, matumizi ya dawa. Baadhi ya dawa huwa na madhara ya kwenda kupunguza nguvu za kiume, ni baadhi, sio zote. Lakini vile vile kabla ya mtu kupewa dawa wanaangalia faida na hasara, yani faida ya kupewa hiyo dawa na hasara zake. Kwa hiyo unaweza kukuta dawa inaleta madhara hayo ya kupungua, sio kuondoa nguvu, kupungua kwa nguvu za kiume, lakini inakufanya usipate kiharusi. Kwa hiyo hapo itabidi utumie, lakini kwa uangalifu. Lakini pia kuna matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na pombe kupita kiasi pia husababisha mwanaume kukosa nguvu hizi za kiume. Lakini pia kuna mchezo ambao unafanywa na watu wengi sana sana wanafunzi wanaokuwa kwenye mabweni na kadhalika, kunyeto ama kujichua hupelekea pia mtu kupata upungufu wa nguvu za kiume pale anapofanya sana. Kuna baadhi wanafanya mpaka mara tano, mara tatu, nne, tano kwa siku. Sasa hiyo ni mbaya, inakuja kupelekea baadaye unakuwa huna nguvu tena. Kwa hiyo unashindwa kufanya mapenzi vile inavyotakikana. Sasa nini kifanyike? Kwanza ni kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ama hospitali, na ukishafika pale utapata matibabu ambayo yako ya aina mbalimbali. Utapewa ushauri nasaha, kwa sababu tumesema tatizo kubwa ni saikolojia. Kwa hiyo utapewa ushauri nasaha baada ya kusikilizwa, na utapewa ushauri kulingana na tatizo lako. Lakini pia utapewa baadhi ya dawa. Ikionekana tatizo ni mzunguko wa damu kwenye uume, utapewa dawa ambazo zinasaidia kuongeza mzunguko wa damu kwenye uume. Lakini pia kuna wengine dawa zinaweza zisiwasaidie. Kwa mfano tatizo la uti wa mgongo, wenye sickle cell kwa mfano, inabidi utibu hilo tatizo lenyewe kwanza, ili urudi kwenye kuja kuongeza mzunguko na dawa zingine za namna hiyo. Lakini kuna wengine kama hivyo, maanake kama ni tatizo la uti wa mgongo, kama ni surgery kwenye diski inabidi ufanyiwe. Kwenye sickle cell wakati fulani wanawekewa vipandikizi kabisa. Na vile vile kuna hawa wanaowahi kufika kileleni, pia ziko dawa zao, kwa maana ya hawa wanaopata premature ejaculation. Kwa zipo dawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kama unahisi una hili tatizo, utachunguzwa alafu utahudumiwa vile ambavyo inafaa. Kuzingatia ni kwamba, jambo la kuzingatia ni kwamba katika matibabu haya ya matatizo ya nguvu za kiume, pameibuka watu wengi ambao wanasema wanatibu, lakini ni muhimu sana kuzingatia mambo haya. Cha kwanza, mitishamba inaweza kuwa inatibu kabisa, lakini shida ni kwamba hazina kiwango maalum cha dawa ama active ingredients. Yaani mitishamba mingi inatibu, lakini shida ni kwamba kiasi cha dawa kinachokuwa kule Ni ngumu kukiquantify, kukipima kwamba atahitaji vijiko vingapi au atahitaji mils ngapi. Kwa hiyo unakuta ni ngumu sana kujua hiyo. Kunakuwa na changamoto ya kwanza. Lakini pia kwenye mitishamba changamoto ambayo inakuwepo ni mwingiliano kati ya ile mitishamba pamoja na dawa zingine za kawaida. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao hawana nia njema, wanachukua mitishamba, wanaenda kuchukua vidonge, wanasaga alafu wanachanganya. Na tafiti zimeonyesha hilo, wanachanganya mle kwenye mitishamba, wewe unadanganya umetumia mitishamba, kumbe ni vidonge wamesagia mle ndani kwenye unga ule, kwa baadhi ambao sio waaminifu. Vile vile hizi dawa ukishazitumia kuna baadhi zinawaletea madhara madogo madogo. Kama anaweza mtu akatumia akapata mafua na kadhalika, vitu vya namna hiyo, kichwa kikauma hapa na pale. Kwa hiyo ni madhara ya kawaida ya hizi dawa ambazo mtu anaweza akapewa hospitali. Lakini pia kama kuna baadhi ya matatizo ambayo ni very advanced, yako ya level ya juu kidogo, kuna kuwa na dawa kabisa za sindano ambazo ni za kuchoma pale pale kwenye uume wa huyu mwanaume. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu sana ya kuzingatia. Na niendelee kukukumbusha tu ndugu mtazamaji, subscribe katika channel yetu hii ili uendelee kupata mada ambazo tutaendelea kuziweka. Na kuhusu tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, hapa ni utangulizi tu, lakini katika mada zinazofuata tutakuwa tunaeleza kitu kimoja baada ya kingine kwa undani kuhusu tatizo hili. Na kama ungependa kuuliza swali lolote ama ungependa kujua chochote kuhusu masuala haya ya upungufu wa nguvu za kiume, tuandikie kwenye comment hapo chini, tutaipitia na tutaifanyia kazi na utakuwa umesaidika. Nikukumbushe tena, subscribe kwenye channel hii ili uendelee kupata makala hizi pindi tunavyoziweka. Asanteni, tukutane kwenye kipindi kijacho.